Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko sawa sawa?
Tunashinda.
Somba somba vipi?
Poa.
Mbona kinyonge?
Wewe kinyonge? Tuko gado.
Sawa. Bana, leo mnakwenda kucheza na Nsingizini. Mchezo wa kwanza mlishinda 3-0. Leo mnaingiaje kwenye mchezo wa marudiano hapa uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ushindi upo. 3-0 leo 7-0. 7-0, pila matatu, 7-0, 8-0. Magoli yapo hapo. Ya kutosha.
Kwa mpira matatu leo magoli 7 mnayaona.
Magoli 7-8 hayapingwi.
Nataka mwajibu wa Azam FC.
Sisi sasa tulinganishe na timu ndogo sasa.
Kwanza yule Azam kwanza kampiga ndugu yetu. Yule Azam kamfunga ndugu yetu asijidai. Kafunga wenzetu.
Bana, mnakwenda kushuhudia mchezo huu ikiwa mmebaki nyie tu, wenzenu wote watatu wameshafuzu kwenda hatua ya makundi, bado ninyi mnaingiaje leo?
Tunaingia na mzuka wote na morali yote. Alafu sisi tumeshafuzu ugenini. Hapa tunatimiza wajibu. Wenzetu ndio wamefuzu jana, juzi, lakini sisi tulifuzu ugenini. Tangu mechi ya kwanza. Sisi tulimaliza mchezo ugenini. Hapa tunatimiza wajibu. Lakini kwa kuwa tunataka kibunda cha mama, tutawajibisha. Kipigo tena cha nyumbani kwao sasa leo ndio baraa. Na mashabiki sasa leo tumeruhusiwa, yani kama fungulia mbwa.
Bana, mwitikio ni mkubwa sana pamoja na kwamba Simba hamjaweka ile kwamba free entry, kwa maana hamjaweka kwamba mechi haina kiingilio, lakini naona mashabiki ni wengi sana. Siri hasa ni nini wana Simba kwa wengi kiasi hiki?
Wanasimba wapendi kitonga. Ganda la ndizi, mterezo. Sio tebu zetu. Na siku zote tunaambiwa ukipenda cha bure bure, hasa wanaume wa Dar es Salaam utaolewa.
Utaponza moyo.
Utauponza moyo.
Utaponza moyo. Jabura sio vizuri kaka. Sio vizuri.
Sawa, lakini performance ya ambayo Simba walionyesha kule ugenini, bila shaka wote mliridhishwa na performance. Kuna kitu gani ambacho mlikiona kina miss au kuna mapungufu kidogo ambacho hamtamani kukiona kikijirudia leo? Tuanze na wewe.
Unajua kwenye mpira, kwenye kumisi au performance ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa mechi iliyopita tuliona performance ilikuwa ni nzuri, japo kulikuwepo na nani tuseme, yani kuna kitu ambacho bado hakijakaa sawa. Unajua mwalimu ni mpya, umeona kuna vitu anaviingiza taratibu taratibu, ila kwa mechi iliyopita walicheza vizuri sana. Tuna imani kwa leo kiwango kitaongezeka, kitakuwa kizuri zaidi tofauti na kule.
Kwamba kiwango cha leo kitakuwa kizuri zaidi tu.
Na imani itakuwa kizuri zaidi kutokana na
Sawa, bana Ngosha, kitu gani ambacho unatamani kukiona kwenye mchezo wa leo?
Kwanza mimi Simba imeanza kunipa matumaini. Simba yetu ambayo tuliimisi ndio tumeanza kuishuhudia. Na leo ndio maana nimekuja mapema sana. Mimi saa 3:30 niko hapa. Nilikuwa nimekaa pale mabandani nasubiria muda. Sasa hizi sasa ndio nataka niingie, maana timu tayari imeshawasili uwanjani. Yaani wanapoingia kupasha pale uwanjani nataka nianze kuwashuhudia wanapopasha mpaka wanapoingia kwenye mchezo. Simba yetu imerudi. We inapiga, kuna watoto pale katikati. Mix aliyepotea yupo. Chama wa kipindi kile yupo.
Morris Abraham.
Sasa hii Simba ina hatari. Tena wale watoto wana kazi zaidi hata ya wale ambao ile Simba ya pira biliani. Simba ni ya moto, ndio maana unaona mwitikio. Watu wameitikia kwa ajili ya morali ya timu na kwa kuipenda timu yao na wachezaji. Yaani juhudi ya wachezaji wanavyojituma, pira wanavyolipiga uwanjani, we ni nani ubaki nyumbani? Kama una afya njema lazima ukate tiketi uje.
Ndio maana mmekata tiketi kwa wingi.
VIP 20,000 na watu wamekata, yani kama bure.
Kama bure.
Kama bure.
Alafu mwandishi hapa Tanzania Simba ndio timu kubwa kuliko zote. Ndio timu kubwa, ndio timu ambayo ina mashabiki.
Hamtamani hata siku moja labda timu yenu itangaze kwamba ni free entry, mashabiki wakaburudike
Kwanza mimi siwezi kuja bure kaka,
kwenye
Hata mimi siji.
sipendi.
mechi ya bure?
Nimesha gombania mbwa na nanili vunja mageti. Bure mimi siwezi kuja. Alafu viongozi wetu sisi wanajitambua, hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Bure ina watu wake. Ina watu wake ambao wanasuasua. Wapinzani wale wameingia jamani, na wahurumia. Wamekuja kufa tena. Walikufa kwao, wametufuata na huku. So wangeairisha tu tupewe pointi 3, magoli 3. Sasa wanataka mengi. Sikujizalilisha huku.
Ya bwana, mimi niwatakie kila la heri, niwatakie pia mchezo mwema. Tutakutana baada ya mchezo.
Amina, amina.